آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياه. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, litangazo jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Asifiwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zilizotanda zidi yetu sisi waja wake. Swala na salamu twaziomba zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tunatangaza imani yetu kwamba hakuna mtume baada yake illa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pia nikihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo njia na ndiyo kufaulu kwa wale ambao watakaobeba imani na shahada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuna nini leo katika siku takatifu ya Ijumaa? Mengi yamezungumzwa na yataendelea kuzungumzwa. Makusudio tu ni watu ni nafsi zetu ziweze kubadilika, tumtafute Allah subhanahu wa ta'ala katika njia sahihi, tupokee huu Uislamu kupitia vinywa vya maswahaba walioishi na Mtume, wakamsikiliza, wakamuona, wakatizama na wakaelimika kwa yale aliyofanya sahihi. Ndiyo Uislamu wako utakuwa umesimama imara, na wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao waliofaulu watakaokutana na Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, leo katika chapta yetu ambayo ilitanda kwenye mitandao tulizungumzia ama tutazungumzia tuchukue wapi, bimaana huyu Uislamu wetu, ndugu zangu Waislamu, tuchukue wapi? Maana yamekuja makundi mengi, kauli zimekuwa nyingi za kutuelekeza na kutuhamasisha sisi tuweze kumtafuta ama tuitafute dini sahihi. Ndugu zangu Waislamu, hakuna njia sahihi aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama isipokuwa ametuambia tushikamane na suna zake. Vipi tutashikamana na suna za mtume wetu Muhammad? Ni sisi kuwatizama maswahaba wameamiliana vipi na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wameelewa vipi katika ufahamu wao kuhusikana na huyu Uislamu wetu. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujaingia katika mfululizo wa yale ambayo tuliyokusudia kuweza kuyazungumza, tunamtembelea mwanachuoni mmoja katika zama zetu, katika zama hizi, katika asri hii, Abu Muhammad Al-Hasan Ali Al-Khalaf Al-Barbahari anatuambia katika kitabu chake Sharhu Sunna, kitabu ambacho ukikisoma na ukazingatia yale ambayo yamo mle, bila shaka utakuwa kwenye Uislamu na utajiepusha na makubwa, kwa maneno mazito aliyoweza kuyazungumza shekhe. Jambo la kwanza aliyoweza kulizungumza nami nikachukua, na ndiyo litakuwa la kwanza la kufungua hutuba yetu ya leo, pale aliposema jamaa, jambo ambalo na msingi ambao uliojengeka kwenye huyu Uislamu. Ukitafuta msingi wa huyu Uislamu, anasema hum ashabu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, msingi uliojengwa ukasimamia Uislamu ukasimama ni msingi huu. Ndugu zangu, inatakikana wewe usimamishe Uislamu wako kwa kuwafuata masahaba waliopokea vipi huu Uislamu ambao tunaojinasibisha nao, wameamiliana vipi na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa Uislamu huu. Anasema hao ndio ambao waliobeba Uislamu huu ambao ni maswahaba. Usitafuti sehemu zingine zote isipokuwa wasikilize maswahaba.
Anasema hum ahlu sunna wal jamaa, masahaba hao ndio ahlu sunna wal jamaa. Ukisikia wanazungumza watu ahlu sunna wal jamaa, basi ujue ni masahaba. Na akasema faman lam ya'khudh anhum, yule ambaye hatochukua kupitia kwa hao masahaba, faqad dhalla wabtada, atakuwa huyo amepotea ama atakuwa amezua na pia atakuwa ni mpotevu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu wetu huu tukiuchukua kinyume na masahaba, tukiuchukua kinyume na mafuhumu ya masahaba, basi sisi tutakuwa tumezua ama tutakuwa tumepotea katika upotevu ambao hakuna mtu ambaye atakaweza kutunusuru. Bila shaka watu ambao wataweza kutunusuru sisi katika Uislamu huu ambao uko sasa unapakwa matope, unazuliwa mengi, kama wewe haujachukua kwa maswahaba, basi jua kwamba wewe utakuwa umezua na utakuwa umepotea. Ni watu gani masahaba? Man hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukiwazungumza masahaba tunakuwa tunazungumzia watu gani na ni mtu gani anatakana aitwe sahaba? Anasema sahaba, maana ya sahaba man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ni yule ambaye aliyosulubiana, aliyokutanana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama fi hayatihi, katika uhai wake, mu'minan bih, akamwamini Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wamata alayhi, na akakufa kwenye huyo Uislamu, huyo ndio anaitiwa sahaba. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu wamekutanana na mtume wetu Muhammad, wamemuona Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, lakini hao hawakuamini, hao hawawezi wakaitwa ni masahaba. Kuna watu wamekuwa zama moja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini hawakumuona Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Moja ni katika An-Najashi, mfalme hule ambaye kila siku tunamzungumza katika sira na tarikh. Huyo ameishi katika zama moja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini hakuaminiana naye, hakumuona, hakuikaa kwenye madarisi yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, huyo hatoitwa sahaba. Lakini kuna wale ambao walimuona Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, lakini hawakumwamini, wako wengi, na hiyo sio makusudio yetu. Mada yetu ya leo sisi tuchukue wapi, ndugu zangu Waislamu? Ndugu zangu, leo kuna kasumba inatanda kwenye mitandao, likizungumzwa neno as-salafi salih linabadilisha akili za watu. Lakini ndugu zangu Waislamu, as-salafi salih ambao tunawakusudia hasa ni masahaba, anasema ukitaka kulitafsiri na ujijenge wewe Muislamu ili uweze kujinasibisha na kujifananisha na kuwaiga hao, ni mpaka wewe uelewe maana ya as-salafi salih. Anasema as-salafi salih wal qurun al-awwal min hadhihi al-umma. Ukisema maana ya salafi salih ni wale ambao waliotangulia katika umma huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa hum ashabu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hao ni masahaba zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, min almuhajirin wal ansar, miongoni mwao ni wale ambao aliohama nao kutoka nao Makka kwenda nao Madina, na miongoni mwa hao ni wale ambao waliowapokea wale waliotoka Makka kuja Madina, ndio wanaitiwa almuhajirun wal ansar. Hao ndio as-salafi salih au watu wa kwanza ambao waliomwamini Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kama qala azza wa jalla, kama gisi alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wasabiquna alawwaluna min almuhajiruna wal ansar walladhina ittaba'uhum biihsanihim radiyallahu anhum wa ardahum radiyallahu anhum. Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia wale ambao nilianza kuwazungumza mimi kuhusikana na hao almuhajirun wal ansar. Anasema as-sabiquna al-awwalun, Ni wale ambao wa mwanzo kabisa miongoni mwao ni wale ambao almuhajiru, wale waliohama na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, wal ansar, pamoja na wale ambao waliopokea muhajiruna kutoka wapi? Kutoka Maka, wale waliopokea wale waliohama kutoka Maka pale Madina, wale wanaitiwa ansar. Walladhina tabauhum biihsanihim, na wale ambao watakaowafuata. Hapa ninaingia mimi na wewe ndugu yangu Muislam, ikiwa kwamba tutawafuata kwa ihsan, kwa wema, kwa mafuhumu, kwa gisi walivyoichukua dini hii, kwa kumwona Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Allah anatubashiria akisema hao ndiyo ambao waliopewa radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na Allah anaahidi kwamba nimewatayarishia pepo ambayo chini yake hupita bustani za mito. Ndugu zangu Waislamu, tutawataishi humo milele. Allah anasema khalidina fiha abada dhalika alfawzu adhim. Masahaba baada ya wao kuwa wa kwanza, watu gani hao? Wale waliohama Maka, na kuna wale ambao waliowapokea wenzao, wataishi humo milele. Ndugu zangu Waislamu, wataikaa humo milele kwa sababu gani? Wamefuata uhusia wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Thumma man jaa ba'dahum, baada ya hapo ni wale ambao watakaokuja, ambao ni mimi na wewe, tunapokea kupitia ndimi, kinywa, vinywa vya masahaba. Watalamizu alaihim min atba'ihi wa atba'i tabi'in, miongoni mwao ni wale wanafunzi wa masahaba ambao ni atba'i wa atba'i tabi'in. Wa min ba'dahu min alqurun almufaddala, na baada yao ni wale ambao ni karne ambao ni karne almufaddala ambao ni wakina Imamu Shafi, al-Imamu Maliki, al-Hanbali wa Ahmadi. Hao wanakuja ni qurun almufaddala ambao ndugu zangu Waislamu, inatakikana sisi tuikae na tupokee Uislamu huu kupitia hao, tutakuwa tumefanya nini? Tumefaulu. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kama gisi alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, khairukum qarni, umma ambao ni bora ni umma wangu mimi, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, kisha baada ya hao, kisha baada ya hao. Hapa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alikuwa anakusudia ni watu gani? Ni masahaba zake na wale ambao watakakuja baada ya masahaba ambao ni atalamiz, wanafunzi wa masahaba, mpaka kuja katika aima arba au waimamu wanne. Wewe ukichukua Uislamu huu ukajinasibisha na masahaba, au kama hauna ukatizama baada ya masahaba ni watu gani, ama ukapokea kupitia hao waimamu, Uislamu wako ukautembeza kutokana na chanzo na misingi hadi kuja kufika kwa wewe kuweza kupractice ama kuutumia Uislamu wako huu. Ndugu zangu Waislamu, wa huwa at-tariq alladhi yushiru alayhi fi aqidatihi wa fi ma'lumatihi wa fi akhlaqihi fi jamii. Ndugu zangu Waislamu, njia hii ni njia ambayo unaina kupeleka wewe kufikia katika akida yako, kufika kwenye kuamini kwako wewe kuwe katika maalumati, katika njia ambazo ama katika vitendo ambavyo vitakavyokufanya wewe uwe na akhlaq, uwe na utaji Mungu na uwe na umoja ambao unaokukusanyisha wewe wa kuweza kuamiliana nao. Wa huwa manhaji maakhudhu min alkitabi wa sunna, na hiyo ndiyo njia ndugu zangu Waislamu, ndiyo manhaji ambayo waliochukua hao masahaba ama iliyochukuliwa kwa hao masahaba kupitia ndani ya Qur'ani na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu wao ndio waliamiliana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika mauidha ambayo yalinasibishwa na akaitwa kwamba ni mauidha ya kuaga, Rasulullah sallallahu wasallama aliwahusia masahaba ukweli wa kuwahusia, akayatoa mawaidha ambayo kaannaha maudatul muaddia, wengi wakachukua kwamba haya Ni mawaidha sisi kutuaga. Wakamsogelea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakasema, faausina ya Rasulullah, tuusie ya Rasulullah, kutokana na mawaidha yalivyokuwa makali, mawaidha ambayo yaliyotacha yaliyoshika nyoyo zao, wengine machozi yakatoka kwa usia uliokuwa mkubwa. Wakamsogelea masahaba wakamwambia Rasulullah, fausina ya Rasulullah, tuusie ewe Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, usikum bitaqwallah, na kuhusieni muweze kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na muwe wasikilivu na muwe watiifu. Ndugu zangu Waislamu, huu ni usia ambao aliotuhusia Rasulullah. Leo Waislamu hatuna usikilivu wala hatuna utiifu. Kwa watu gani? Akaendelea Rasul sallama, japokuwa awe ni mtu mdhalili kwenu, lakini mtu huyo akiwa ni kiongozi anawatawala, mmemchagua kwamba awe kiongozi wenu, basi ni juu lenu muweze kumsikiliza mtu huo. Leo Waislamu hatuwasikii, hatuwasikilizi viongozi, hasa tukiwa sisi tunamiliki. Hauwezi ukamsikiliza kiongozi wako akiwa ni dhalili. Ndugu zangu Waislamu, huu sio usia wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Akasema tena Rasul sallama kutuambia sisi, fa innahu man yaish minkum, yule ambaye atakayepewa umri akaishi katika huyu ulimwengu, fasayara ikhtilafan kathir, basi ni juu lake ataona tofauti nyingi sana. Na kweli aliyasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama miaka 1000 kwenda huko. Leo tunashuhudia Uislamu wetu umekuwa na ikhtilafu nyingi. Kwa nini? Kwa kukosekanika hili neno la mwisho alilosema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akatuhusia sisi dhidi ya masahaba zake, akasema tushikamane na sunna zake, sunna ambazo zitapitia katika nyendo, zitapitia katika urithi wa masahaba. Ndugu zangu Waislamu, leo masahaba hawasemekani katika khutba. Leo masahaba hawasemekani katika ndimi za watu. Utamkutana shekhe mkubwa akosi amseme sahaba, anasema Imam Sab au Azraji fulani amesema. Subhanallah, tuwazungumze masahaba vipi walivyopokea Uislamu wetu huu. Ndugu zangu Waislamu, leo Uislamu unakwenda unatitia. Kwa nini? Kwa kusekanika mafuhumu ya masahaba. Vipi masahaba wameamiliana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, wa hadha wasiyati Rasulullah min manhaji salafi salih liannahu tariqu najat wa hadha kama fi qawlihi azza wa jal. Ndugu zangu Waislamu, na hii ndio umekuwa usia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma wetu huu. Tushikamane na manhaji ya asalafi salih, tushikamane na njia ya masahaba, tujifananishe na masahaba, tuwaige masahaba. Ndugu zangu Waislamu, wameamiliana vipi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Liannahu tariqu najat, kwa sababu ndiyo njia ya kufaulu. Ukiamiliana na kauli ya sahaba, alivyoswali sahaba, ukamwiga kama kisi alivyoelimika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi jua kama wewe umefaulu. Na anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an pale aliposema katika surat Al-An'am, asema wa anna hadha sirati almustaqim, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'aha wala tattabi'u subula, ifuateni njia hiyo wala msifati vinjia njia vingine. Ndugu zangu Waislamu, leo Uislamu wetu umekuwa na mambo mapya ya fashion, tunasahau asili yetu katika Uislamu, tunachukua vinjia njia vingine, na Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusifati vinjia njia hivi. Kwa sababu gani? Fataftarqu bikum an sabil, mtapotea katika njia ya ukweli. Ndugu zangu, wewe ukifuatafuata tu pasi na kuwa na mafuhumu ya masahaba, kuwaelewa masahaba, ibada hiyo wewe unayokusudia masahaba wameamiliana nao vipi, Wameisoma vipi kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, basi jua kama wewe utapotea njia ya kweli. Dhalikum wasakum bi la'allakum tattakun. Allah subhanahu wa ta'ala sema huko ndiko ninakokuhusieni ili muweze kupata ucha Mungu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maana hii hapa tattakun la'allakum tattakun, anasema Mujahid tattakun tattakun nar, hapo alipokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, ili sisi tuogope moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema Ibn Mas'ud, tattakun, maana tattakun fi hadhihi al-aya huwa tattaquna bidalal, ni mtu kuogopa ule upotevu, kwa sababu mtu utakapokuwa kwenye upotevu, basi jua kama wewe hauwezi tena ukakuwa nini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, anasema mmoja katika as-salafi salih, qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, anasema innahum kanu yaquluna fi salati al-janaiz. Al-Hasan al-Basri anasema yeye katika swala au as-salafi wale ambao tunawakusudia as-salafi salih walikuwa wakisimama kwenye kuswali janaiz, swala ya janaz ala tabii, katika mtoto mdogo walikuwa wakimwombea hii dua kwa kuonesha kwamba ni jambo la muhimu kwa Muislamu kujifananisha, kujifungamanisha, kujinasibisha na as-salafi salih. Anasema Hasan al-Basri katika dua walikuwa wakiomba wakimwombea mtoto wasema, Allahumma ij'alu lana salafa, ya Allah mjalie mtoto huu awe miongoni mwa kundi ama katika wale kundi la wale ambao waliotangulia waja wema wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujinasibishe, tujifananishe na waja wema, wala usioni chuki wala usiwe na hofu, kwa sababu leo hili jina la asalafi salih limechafuliwa, limepakwa matope. Hawataki watu wajinasibishe, wala hawataki watu wawe na ile hisi na ile pupa ya kuikaa chini kujifunza maswahaba wameishi vipi. Ndugu zangu Waislamu, fahum as-salafi salih ridwana alayhi fa innahu haqq biittiba' li'annahu kanu sadiqun fi ittiba'ihi. Ndugu zangu Waislamu, as-salafi salih Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia. Acheni maneno ya kuwasikia maneno ya hao ambao wasemayo. As-salafi salih wameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio watu wa kweli wa kuweza kufuatiwa. Tuwafuate wao, tuikae chini kwa mashekhe zetu watuelimishe hao, ili na sisi tujifananishe nao, liannahu kanu, kwa sababu hao watu ndugu zangu Waislamu wamekuwa ni wakweli, na hao ndio watu wa kwa sisi kuweza kuwafuata. Wa imamuhum, na kiongozi wao hao watu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alladhi amarana, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi amarana Allah ta'ala biittiba'ihi fi kitabihi biqawlihi subhanahu wa ta'ala, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kuweza kuwafuata hao as-salafi salih pale aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kile ambacho alichokuja nacho Rasul sallama basi kichukueni, na kile ambacho alichokatazeni kiacheni. Bila shaka aliwaambia masahaba na wao wakakichukua, na sisi tuikae chini tuwaige masahaba ambao ni asalafi salih. Ndugu zangu Waislamu, wa huwa uswatun hasanat lisalih, na hiyo ndiyo kioo, ndiyo mwanga ama ndiyo njia ya sisi kuweza kuwafuata katika uzuri pia na katika salama, kama gisa alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Allah subhanahu wa ta'ala Anatuelezea sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa amemtumiliza Rasulullah kuja kwetu sisi, kuja kuwa ni njia ambayo njia iliyokuwa njema kwa yule ambaye anayetarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, ukienda kombo ya kutokuamiliana masahaba, basi jua kama njia yako hiyo ina miba na utafika umechoka, na uenda usifiki ukaishia njiani. Kwa sababu gani? Tumekwenda kombo na ufahamu na njia na gisi walivyotuachia masahaba. Njia si ya kuweza kutanaza kurudilia kutizama masahaba. Ikiwa kama tutatofautiana, shekhe akakuletea jambo ambalo liko kinyume na akili yako, gisi mafuhumu yako inavyofahamu, basi wewe rejea katika masahaba, kama qala Allahu azza wa jal, kama gisi alivyosema Rasul, kama gisi alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhum ila Allah wa rasul, mtakapopapuzana mkapishana umafuhumu uelewaji katika dini yenu hii, basi rudieni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na mrudie kwa Rasulullah, kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kama nyinyi kweli mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala vilivyo na siku hiyo ya Kiyama, basi sisi dini yetu tuirudishe katika njia hizo. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo nasaha yangu ya leo, kwa sababu sote tunaelekea na tumeelekeza, wa hadha fardun wa hadha fardu Allahi alaina, na huko ndiko alitotufaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, an naqraa suratul Fatiha fi kulli rakaati min salatina alfardatihi naqul. Ndugu zangu Waislamu, sote tunarejea na huko ndivyo alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala pale tunaposoma suratul Fatiha kila rakaa au kila swala ya mmoja wetu, kila siku anasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Ndugu zangu Waislamu, njia iliyonyooka ni sisi tuamiliane na maswahaba, tujue ama tufahamu ufahamu wa maswahaba, kwa sababu wao ndio walimuona Mtume, wao ndio walimsikia Mtume alivyoikaa, alivyotoa chafya, alivyoswali. Baba yako au babu yako hakumuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Tuache kufuata mila, tuwafuate masahaba, tuache mambo ya ingia mji kukopi kopi. Shekhe kasema hamna nasu hata ya sahaba, muulize huyo ili akupe dalili. Uislamu wetu huu ndipo tutakapochukulia. Tuchukue wapi? Chukua kwa masahaba. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisail muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, usikum thumma usikum bitaqwallahi azza wa jal fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusia pia nikihusia nafsi yangu swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndivyo ndiyo njia waliofaulu masahaba. Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah analeta khushuu katika nafsi yako, na ndiyo masahaba jambo la kwanza walilichukua, jambo la kuamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, wakajiepusha na dunia kama jinsi anavyosema mtunzi wa kitabu cha Riyadhu Salihin, mwanzo kabisa anasema inna ilahi ba'da alfutana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharuha fiha falamma alimu annaha laysat alhayy watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu li'amali fiha sufna. Ndugu zangu Waislamu, hawa walikuwa ni maswahaba pindi walipoiona dunia hii wakahofia fitna za dunia, wakajiepusha na hii dunia, wakatayarisha mambo mema ya kuweza kuwavusha ili wakutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, njoo tushirikiane katika kamba moja ya kuikaa chini na kusoma Uislamu wetu huu, kwa sababu Uislamu leo umechafuliwa. Uislamu leo una vinjia njia vingi, ndugu zangu, ukenda kombo utaanguka na wala hakuna atakayekuokoa. Mawaidha ni haya, wewe ndiyo mwenye kuchagua njia ipi utakayochukua ili uweze kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa nahnu naqul: Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, وارض عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة المبشرين بالجنة، ونحن بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين، سر عبادك المجاهدين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم دمر كفار الأمريكين كما دمرت أصحاب الفيل، ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. عباد الله، سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.